Kwa pamoja, kama we ni mwananchi mzalendo, tunaamini kabisa pasingekuwa na CCM imara bila kuwa na majemedari akina Benjamin William Mkapa. Tunaweka mikono miwili juu, tunamwombea dua mzee alale mahala pema alipo. Kama wewe Mtanzania mzalendo, tunaweka mikono miwili juu, tunaweka mikono miwili juu, tunamwombea dua. Kwa
Nataka tujuane. Hatutaki wanafiki, si ndio? Hatutaki mamluki, si ndio? Nyosha mkono juu, weka bendera juu. Twende.
Dodoma, mambo vipi? Kama unampenda Rais Magufuli, weka mikono miwili juu nione. Kama unaipenda CCM na wewe ni kada wa kweli, weka mikono miwili juu nione. Alafu tunampigia makofi 20 ya kumpongeza, si ndio? Tunaanza.
Kwa mara nyingine tena Jumamosi hii kule jijini Dodoma, Tanzania ilihamia kule. Chama cha Mapinduzi CCM kilikuwa kinazindua kampeni zake za uchaguzi mwaka huu 2020. Na alikuwepo mgombea kupitia chama hicho ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na viongozi mbalimbali. Lakini pia kulikuwepo na wasanii ambao walitumbuiza katika uzinduzi wa kampeni hizo. Wasanii mbalimbali wengi tu walikuwepo kule, na kwa mara nyingine tena wasanii ambao wamezungumziwa sana ni watatu tu, Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Harmonize. Pamoja na kwamba walikuwepo wasanii wengine ambao walitumbuiza. Lakini nikukumbushe, kabla ya hapo, siku moja kabla ya hapo, Diamond Platnumz aliweka ujumbe ambao unamuonesha Rayvanny akiwa Kahama kule akitumbuiza. Na Diamond akaandika, Dodoma wakati Rayvanny na Zuchu kesho wanaujaza uwanja wa Kahama, Simba litakuwa Jamhuri Stadium Dodoma kutoa funzo lingine. Tell my all WCB Wasafi Family, hii ya kesho naita mwana kulitafuta mwana kulipata. Akaweka bomu na hivyo, afu akasema hashtag mitano tena, hashtag acha kazi iendelee, hashtag amaboko. Ujumbe huu wa Diamond Platnumz ulitafsiriwa na wengi kwamba alikuwa anatoa mkwara, anawapiga mkwara mahasimu wake. Na mahasimu wake wakubwa kwa sasa katika muziki ni Alikiba pamoja na Harmonize. Kwa hiyo Diamond Platnumz akaungana na wasanii wengine kutumbuiza mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wengine. Harmonize pia alitumbuiza shangwe kama kawaida, Diamond Platnumz shangwe kama kawaida, Alikiba shangwe kama kawaida. Kiukweli wote wamepata shangwe za kutosha. Sasa baada ya performance hiyo kuisha, Harmonize ameposti kitu ambacho kimetafsiriwa na wengi kwamba amejibu sasa kile ambacho Diamond Platnumz alikiandika, lakini ametumia fumbo, ametumia anasema subliminal. Ameweka video akitumbuiza, halafu akaandika kwenye ujumbe wake akisema, kama ilivyo kawaida yake Rais wa wanyonge Dr. John Pombe Magufuli, ngoma ikimkuna wala hanaga hiana, anasimama na meza kuu yote. Basi hapa alisimama kwa mara nyingine, hashtag kutoa fundisho, akaweka emoji hiyo, jinsi ya kucheza. Nyie raha ya kuimba mbele ya rais asimame anese nese kidogo, atabasamu. Na wakumbusha tu kesho ni siku ya wananchi, tukutane uwanja wa Shujaa Mkapa. Kwa hiyo unaona ile kutoa fundisho hashtag, japo yeye hapa kaiandika kwamba rais alisimama kutoa fundisho namna ya kucheza, lakini wengi wametafsiri ni kama amejibu kile ambacho Diamond Platnumz alisema kwamba kutoa funzo lingine, lakini yeye amesema hashtag kutoa fundisho. Kwa hiyo wengi ukipitia comments na pages za udaku huko Instagram wameichukua hiyo, wamepigia mstari, na mashabiki wengi wana comment pale chini wanaamini kabisa kwamba hiki ni kijembe ambacho Harmonize amekirudisha kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Na kiukweli kadri siku zinavyokwenda, uhasama wa kimuziki kati ya Diamond Platnumz na Harmonize unazidi kuwa mkubwa sana. Ikumbuke kwamba katika hiki kinachoendelea Jumapili hii ambapo Harmonize atatumbuiza katika siku ya wananchi ni kwamba siku moja iliyopita Harmonize alitengeneza vichwa vya habari baada ya kuingia uwanjani kufanya sound check akiwa na helicopter, kitendo ambacho kimetafsiriwa na mashabiki wa Diamond kwamba anamgeza kwa vitu vingi sana. Katika masuala ya club, ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyekuwa wa kwanza kurekodi wimbo wa Simba na ukiwa na style ya Vanga, alafu muda mfupi baadaye Harmonize naye akatoa wimbo ukiwa na style ya Vanga pia vile vile. Wengi wanaona kama vile Harmonize amekuwa ni mtu wa kugeza sana njia ambazo anapita Diamond Platnumz, lakini kikweli well, imekuwa inaonekana kuweka kwake kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata wanapokutana Diamond, Harmonize, Alikiba kawepo na wasanii wengine, imekuwa zaidi wanaoongelewa ni hawa watatu, kwa maana ya Diamond, Alikiba pamoja na Harmonize. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba it's working out for him, it's working out for Harmonize, kwamba sasa hivi amekuwa kwenye headline zaidi kuliko wasanii wengine. Unaona? So hicho kwa kweli kinamsaidia kuweza kuwa relevant na kukuza lile jina lake. Lakini nataka nikuulize tu, unahisi muziki wa Bongo Flava unazidi kudhoofika pale ambapo ni wasanii watatu tu sasa hivi ndo wanaozungumzwa sana linapotokea masuala makubwa kama haya? Kwa sababu kwa mfano hizi kampeni za CCM ama shughuli za CCM huwa zinawahusisha wasanii mbalimbali, na wasanii wengine wana majina makubwa, wana hits, lakini tumeona kwamba wakiwepo Ali, Diamond pamoja na Harmonize, wanaozungumzwa wanakuwa ni wao tu. Yani gumzo baada ya performance hizo huwa zinabaki kuwazungumzia hawa watatu tu. Wasanii wengine yani huwezi hata kuona wakizungumziwa. Wewe unaonaje? Unadhani hiki kitu kinadhoofisha industry kwa maana ya kwamba wasanii wanaozungumziwa wanakuwa ni wale wale tu, na sasa hivi imekuwa hao zaidi kwanza ni Harmonize na Diamond sasa hivi kwa sababu ya huo uhasama ambao unaendelea, uhasama wakati ya mashabiki pia ulivyo, na ile kufananishwa huyu anamwiga huyu na vitu kama hivyo. Unahisi hiki kitu kina faida kwa industry ya Tanzania, industry ya Bongo Flava, ya muziki kwa ujumla, ama hii inaleta madhara makubwa? Hebu niambie wewe katika hiyo sehemu ya comment. Lakini pia umetafsirije hiki ambacho Harmonize amekiandika? Unadhani ni kweli kama ambavyo wengi wanaamini hilo limekuwa ni dongo kwa bosi wake wa zamani, ama well, watu wametafsiri tofauti? Hebu niambie katika hiyo sehemu ya comment unaonaje, au sio? Na vile vile nikuachie wewe, bila shaka umefuatilia hizi performance za Jumamosi hii. Unadhani nani amefanya vizuri zaidi? Nani amefanya vizuri zaidi? Kuongea tu kwa facts na sio kwa sababu unampenda msanii fulani. Hebu niambie wewe, nani ambaye amekufurahisha? Ni kitu gani ambacho unahisi amekifanya vizuri zaidi kwenye performance, uchaguzi wa nyimbo, ama kitu gani? Na kitu gani ambacho kimekudisappoint? Hebu niambie katika hiyo sehemu ya comments, then twende sawa. Na well, kama hujasubscribe fanya hivyo ili kupata taarifa nyingi zaidi.